How I wish someone can see beyond the starting capital. Wengi wetu tunakwama hapo kwa kuna pesa zinahitajika for you to start this business. Instead of kuona what you're going to get after joining, unaangalia pesa utatumia kujoin. Mimi time niliona about digital marketing, I was dead broke. In fact, siku hata na 100 hiyo siku, but hiyo haikuwa enough reason ya mimi kukua like kukubali kukua failure. You know, someone said it is easy to become a loser. Like losers will always say we can't afford it. But mimi sikusema I can't afford it. Mimi nilisema I must make it happen. So it took me karibu 2 months to get 25,000. Hata sikuwa nataka ya juu sana juu sikuwa na uwezo. Hata ningefanya nini singepata hizo 128,000. But in fact hiyo siku nilijua about digital marketing, kama ningekuwa nazo mimi ningeinvest. Do you know why? Sikuangalia hizi pesa natumia, niliangalia pesa napata. So mwenye anaanza na hii ya 25,000 per sale anapata 13,000. Ukiwa na 10 sales uko na ngapi? Hizo ni 130,000. Mwenye ataona beyond the starting capital atajua nikimake 10 sales nitakuwa na 130,000. Ile 25,000 yangu itakuwa imerudi na napata profit. Mwenye atainvest 128,000 ataona beyond hiyo starting capital. Ukimake a sale ukuwa umenunua ya 128,000 utapata 117,000. Imagine ukuwa na two sales, 128,000 zako zimerudi na zingine juu, cause unapata over 200,000. If you think beyond the starting capital, utaona an opportunity that is going to change your life for the better. How I wish someone can understand this. Because wengi wetu tumekwama pale kwa starting capital. Mwenye alinunua hiyo package ya 128,000 akiwa na 10 sales ashakuwa milionea. Unajua kuna mtu ukiambia anaweza kuwa milionea in the next 5 months atakwambia uongo because ako limited, yani haoni beyond hapo penye anaanza, like yeye ako comfortable penye yako, yet kuna opportunity yenye inaweza change hiyo situation na hizo within hizo 5 months akuwe mahali penye hata yeye haamini. In fact someone alikuwa anasema, "Pinch me niamini that this is me." Sasa nikakwambia eti you can make 100,000 in a single day, utaniambia aje? It is impossible. Of course wengi watasema hivyo, but huyu ameinvest 128,000, akimake sale moja, hiyo ni siku moja, ako na 117,000. Hizo sio over 100,000 siku moja? It is possible. Tufunguke tu macho. This is an opportunity. Kama unaona about digital marketing 2025, ambia Mungu thanks, because this is a game changer, and jump into it. Like usingoje tena, fanya research yako, get started like right now. Usingoje kitu juu the more una delay, the more wengine wana earn. Ukiangalia wenye wako rich, wenye wako karibu na wewe, those people are investors. You must invest in yourself for you to make money. Bila kuinvest utaishi kutajirisha wengine wenye wanakuemploy na hakuna siku watakulipa zenye zitafanya usirudi kazi kesho. So you're building other people's empire, like wewe una struggle zenye unalipa, ukilipa bills, back to square one. You need to break that cycle. Fanya kitu hata wewe ita build your own empire. Shule ulifundishwa tu kusoma, kugraduate, kutafuta kazi. So unaenda kufanyia wengine kazi, but hukufundishwa venye unaweza hata wewe ajiri wengine, like be your own boss. Be that person mwenye ataajiri pia wengine. Unaweza anzisha your own empire. So tuache kuwa limited kuangalia starting capital, tuangalie ni nini tunapata in return. Ukiinvest hizo 128,000 zinakuja zikiwa four income streams na unaweza earn from any or any kwa hizo zote nne, hutakuwa limited. Na sasa mimi nimesema umake 10 sales, umekuwa na over 1 million. Make 20 sales, will your life ever be the same again? Haiwezi. So we need to think beyond the starting capital.